Nikusaidieje? Hali yenyewe ndo kama hii, maisha yenyewe unayoona ndo kama haya. Mbele ya kuchizi, nyuma ya kutingishiki. Tunachoma chapati kilo 2 tangu saa 1 mpaka saa 3 tunamaliza chapati. Haya, tunakuja huko gengeni. Gengeni kwenyewe ndo huko. Tenga moja tunachukua watu watatu. Siku 4, siku 5 nauza nyanya hizo hizo. Mpaka sasa hivi vitu vinasinyaa. Ukiangalia kwenye mkaa, junia moja tunauza wiki 2 au mwezi. Sasa mimi nikusaidie. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi acha shule, mimi uwezo wa kukusomesha sina.
Mama, unasema nini wewe? Niache shule? Kwa nini nisingeacha huko nyuma nikaacha kuhangaika kufika madarasa ya juu? Eti niache shule? Shule mama, siwezi nikaacha. Unaongea nini wewe? Fanya uwezavyo mimi niende shule, kopa hata mikopo.
Mikopo tunalipia nini? Wakija kutuuzia hichi kibanda watu tupia vitu kunguni zetu hapa nje, tulale nje kwenye mkeka.
Sawa,
Nisemeje? Nisemeje?
Sawa, kama ndio hivyo sawa, nitajua mimi.
Nenda bwana, usizingue Kuonyesha kishelo maisha yako leo wote waweza kukaa sasa hivi.
Sawa mama.
Ngoja nikifa uze kibanda uende shule. Nasema hivi, ngoja nikifa uuze kibanda uende shule.
Kama unavyojua, mamangu ndo babangu, babangu ndo mamangu. Mimi nitaishije bila kusoma? Na elimu ndo ninayoitegemea nije nimwokoe mamangu na haya maisha. Hawezi hataweza kunilipia ile ada. Kwa hiyo hata sielewi nifanye nini. Niko njia panda. Wenzangu wameshaandaa kila kitu, wameshashona nguo. Mimi sijui nianzie wapi.
Sikufikiria hilo. Umenistukiza. Lakini kuna viela fulani nilikuwa naviekaeka na changa changa ni yangu nirekebishe hiki kibanda changu. Lakini inabidi nibadilishe maamuzi kuanzia leo. Viela nichukue na nikakulipia ada. Ila swali ni moja tu nataka nikuulize. Je, hautakuja kunisaliti?
Hapana mpenzi wangu. Unajua ni jinsi gani nakupenda. Na ninajua ni jinsi gani umejitoa kwenye maisha yangu. Siwezi kukufanyia hivyo wala siwezi kukusaliti.
Sawa, ila kule ni shule. Kuna watu tofauti tunawaona. Kwa hiyo unaweza kumuona mtu mzuri zaidi yangu au mwenye uwezo zaidi yangu na ukaniacha mimi ukaenda kuwa naye.
Sawa, naelewa, lakini mimi ninachofuata kule ni masomo na sio mapenzi. Najua kabisa nina mpenzi wangu yupo nyumbani. Kwa hiyo kwa hilo ndoa wasiwasi. Mimi ni wako, mimi ni mpenzi wako na ndo mke wako mtarajiwa. Naomba uliamini hilo. Kwa hiyo ndo naenda kwanza form 5 hivyo.
Usijali, tegemea hilo.
Nakuahidi nitakupenda maisha yangu yote. Siwezi kukusaliti.
Tasi mwanangu, nimekuita ili nikueleze kuhusu masuala yako, kuhusu wewe na mchumba wako. Unaelewa maisha jinsi yalivyokuwa magumu mwanangu. Na watu wananijua jinsi mama yako jinsi ninavyojulikana mtaani hapa. Kila kona Bi Mzalamu, Bi Mzalamu. Hebu muangalie mtoto wa watu alivyojituma. Hebu angalia yale maisha aliyokuwa nayo. Nadhani mwenyewe umeyapenda katika mazingira yale yale kwenye nyumba ya udongo umeyapenda. Kwa hiyo tena kesho na kesho kutwa mwanangu, usinitie aibu mama yangu. Nitasemaje mimi nishatangaza ndoa mwanangu kwamba mwanangu siku fulani ataolewa. Je, kesho na kesho kutwa kama ndoa sikukuwepo itakuwaje? Si utanitia aibu mwanangu mimi. Wewe nakusihi mwanangu, kama umependa upende kweli, umpende kwa uzima, kwa ugonjwa na maradhi na kifo.
Kwa hiyo moja kwa moja nakwambia mwanangu, naomba unisikilize kwa yale ninayokuambia mamangu. Si hivi unaonaje jinsi ninavyokuambia? Ona kama mimi nakuonea.
Usijali mamangu. Mimi nimekuelewa vizuri kabisa na unajua ni jinsi gani namheshimu mchumba wangu na kumpenda. Na ndio maana mpaka leo hii mimi bado najitunza kwa ajili yake. Nimeutunza usichana wangu mpaka leo hii kwa sababu yake. Kwa hiyo mama, kwa hilo ondoa wasiwasi kabisa. Nikimaliza tu masomo yangu, mambo yote yako pale pale. Hamna ambacho kimeharibika. Kwa hiyo usijali, najua ni jinsi gani anajitoa, anatusaidia hapa nyumbani. Tukiwa na shida yeye ndio mtu wa kwanza kumkimbilia. Kwa hiyo namheshimu, naelewa uwepo wake. Kwa hiyo usijali mamangu.
Mimi nitashukuru sana maana hapa jina langu mimi Bi Mzalamu kubwa. Kila ninakopita Bi Mzalamu, Bi Mzalamu. Na nishawaambia marafiki zangu wote kwamba nina shughuli ya mwanangu kipenzi. Tena kesho na kesho kutwa asikie tia harusi imevunjika. Nitaweka wapi uso wangu mimi mama yangu? Si utanitia aibu mwanangu mimi wewe. Lakini kama umekubali mwanangu, mimi nashukuru sana mwanangu.
Nimekuelewa mamangu, usijali kwa hilo kabisa. Si unanijua mimi mwanao.
Nakujua mama.
Basi ondoa wasiwasi.
Nashukuru kwa hilo mamangu.
Kaka, kama unavyoelewa kuwa mimi nimefaulu, hivyo basi nahitaji fedha kidogo ili niweze kwenda kununua mahitaji yangu ya shule ili niweze kujiendeleza na masomo.
Niko na nashukuru sana ulivyofaulu. Alafu cha pili, kuhusu pesa mimi sina. Pesa zote nishazitoa kumsaidia mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi hela sina kwa sasa hivi. Na kama kuhusu masuala ya shule, hiyo elimu uliyokuwa nayo inakutosha. Acha tu shule na ufanye masuala mengine.
Kaka, hivi kweli unashindwa kunisaidia mimi, unamsaidia wewe mwanamke? Unajua mimi nikija kufanikiwa nitakuja kusaidia kaka yangu.
Yule mwanamke ndo mpenzi wangu mimi, lazima nimsaidie. Alafu kuhusu masuala ya hela ndo hivyo, nishamsaidia. Wewe ulichelewa kuniambia hilo. Hela tu mimi nishamaliza kwake. Na ndio maana nimekwambia kwamba wewe achana na shule. Umenielewa?
Kaka, kama unavyojua mimi nikisoma naweza nikaja kukusaidia kaka yangu.
Sikiliza nikwambie. Kama umenitia hapa kuhusu masuala hayo, nimeshakwambia kwamba mimi pesa sina. Umenielewa? Na kama una masuala mengine kuniambia wewe niambie. Kama hauna mimi niondoke. Sasa nalijua hilo, lakini